Aha.
Wala usiitendee mfano wa matendo yao, bali utaiangamiza kabisa, na nguzo zao utazivunja vipande vipande.
Aha. Aha. Aha.
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakubarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Aha. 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 Hapo kuna full stop. Na mpaka sasa anasema ataondoa gonjwa.
Magonjwa.
Tena wacha hapa juu. Hizi madhabahu unasema inaitwa Mwamori, ni Mmanga, Seso, Mbenge, sijui nini, kila kitu na mali.
Anamaliza.
Alafu anasema nitabariki nini?
Maji, chakula,
Maji. Sasa wewe ulio na shida, ulio na ujui Mungu anasema nini? Wewe kusema maharage, usikule sijui sukuma, usikule sijui sukari, usikule sijui mhogo, usikule ndizi, na hiyo chakula ya Kiafrika ndio inakupatia nguvu.
nguvu
Nguvu. Ukirudi kwa Biblia sana tena pale mbele inasema katika ile hawasikii neno la Mungu wataondolewa mema ya hii ya nchi.
ya nchi.
Sasa utaondolewa mema ya nchi. Ukienda kwa daktari utaambiwa usikule sukari, usikule chumvi, usikule sijui nini, usijue hata usikunywe maji mengi, utafanyika sijui nini, yaani mambo mengi. Lakini hapa Biblia inasema kwamba maadui wale ambao wanaokusumbua mimi nitawaondoa.
Amen.
Halo?
Amen.
Halafu bila hapo mbele inasema usisujudie miungu yao. Hiyo ndio shida sasa iko. Hiyo ndio shida.
Shida.
Ndio unaona watu wengi wanashindwa na huduma, wanashindwa na mpango wa Mungu. Watu wanakuja wataka kufanyiwa maombi, lakini Mungu ibaki pale pale.
Pale pale.
Hapa Mungu anatoa amri, hata hizo miti zao walizokuwa wanaweka maagano yao ikatwekatwe. Ama
Ndio.
hiyo mivumu ihudulo, hiyo miku ihudulo. Haleluya!
Amen.
Maana saa hii hao watu ni wajanja, wamezitoa pale, wamezipeleka kwa pango na ukandarukarika mwaru choki ribirie hai pale kuna nyuki kali sana msiende huko, lakini kumbe walihamisha watu eh. Niliendaga mahali pahali pengine zimewekwa kwa mzinga. Haya hakufika sendo sendeka kuno wale mwadu lusha choki lwango wangaka ibirie kabisa, lakini hakuna nyuki hapo. Majakajaga walifanya nini?
Waliweka hapo.
Waliweka hapo. Sasa wewe mtu wa Mungu unaambiwa na Mungu ukate hiyo miti, na kama wamekutana usisujudie hiyo miungu yao, usipate tabia zao. Alafu ndio kimbelembele, hai angu kumkamba mkawa mbili chwai, oh, ako na simu ya touch yetu, ataweka watu kwa Facebook, ama kwa Facebook ama WhatsApp group, pesa laki ijae haraka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa yeye Mungu hapa anasema huyo malaika usimtie kisirani, mimi nitakupigania kila kitu. Hapo hiyo ndio security ya Mungu. Lakini kama utakuta huyu mtu hana security, jua kwamba huyu mtu ako na shida, shida yake bado hajakutana na huyu Mungu.
Mungu.
Eh. Hayo ndio mama mwingine alikuwa ananiambia, mimi nilikuwa najua ukikuja madhabahu basi. Sasa kumbe mpaka nikufuate unifundishe, eh? Utajuaje? Haleluya.
Amen.
Sasa hapa ni wewe mwenyewe, hakuna mtu atakuja kukubembeleza kwa nyumba. Ndio siku moja nilikuwa naeleza dada mwingine na ndugu mwingine, kwa mimi siwezi kuja kwako tukwambia tuje kwa kanisa langu. Ah, mimi sina kanisa. Sasa kanisa ni la Yesu, si langu. Sio tu.
Hivi kuna watu saa hii wako walikuwa na shida. Ukienda kesho unazungumza naye. Ukiondoka, hayo wako kache atakuwa namleka sadaka. Choko ndifungu chako cha ikumi. Ono ni kwichi. Wewe kwa malonzi wabagonya to lakini ono ni kuchi ono kuchandika. Sasa mjinga ni nani? Haleluya. Mjinga.
Sisi.
Sasa hiyo ndio shida ya mwanadamu. Mungu anasema kwamba hiyo milimu imalizwe. Ama sasa watu wamewacha majembe ya miungu zao, wamewacha vibuyu za miungu zao, wamewacha kengele za miungu zao, wamewacha nyungu za miungu zao, na wako ndani ya kanisa.
Kanisa.
Na ikifika mwezi wao, mwezi wa kwenda kuchinjia hizo milimu, wanaenda kuchinjia. Na sasa unakutana watu wanateseka. Nakuja tunavunja hapa, siku hiyo ndio kinawakana moto. Siku hiyo umevunja hapa, umekanyaga, ndio kunawaka moto. Afadhali huo moto iwake na imalize kila kitu. Ndio watu wanashindana na hii huduma, kwa sababu kama Mungu anasema nini? Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibariki chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Sasa kama wewe ni mgonjwa, lazima tung'ang'ane. Kwa nini ugonjwa unarudi? Haleluya! Kwa nini huu ugonjwa unarudi? Sasa mimi wanapendaga kufuata shina ya hiyo hii kitu ilitoka wapi? Pengine tuangalie, tuchunguze, pengine kwa karama mtaro hungi malaika ukakusika kawachwa na malaika, malaika akarudi kosi wakwekero wakaso na malaika alienda zamani. Ukienda kwa choo nyoka, ekwenda mbuleni choka, ekwenda chui hao choka, ekulalaga kweke mwanchorongo ekwi nini? Sasa malaika alienda. Sema madam. Maana unajua hatukuwa wazuri sana hivyo. Unanipata? Tulienda kwa waganga tukadanganywa. Na mganga si hata unajua watu hawajaelewa. Unajua watu wanafikiriki kwa mganga unabeba nyoka.
Mm.
Manukasa.
Amen.
Mganga hakupatii nyoka, utaogopa. Mganga atakupatia vijiti. Vijiti tu. Na utaambiwa wewe uzike kama ni mafungu tatu. Ingine uzike kwa mlango, ingine kwa roho, ingine pale unaingilia. Na kama kuna watu wanakuletea shida kwa shamba, ingine uzike kwa shamba. Na ndio ngoje nitatuma mlinzi. Na hakuna mlinzi atatuma. Zile vijiti ndio mlinzi. Sasa ukienda kwa shamba nyoka. Kuchazikana. Huko. Hakuna. Haya. Anza kulima. Unalima, unalima. Nasikia kujisaidia. Kwenda hapo. Kwa Yesu. Ai. Bora kanya. Itakutatiza. Kwenda ishasa kwenda pumzika kishu. Hey. Unafundisha mambo ya watu. Hey. Wewe karina Yesu. Hey. Na madana kitu mjiruki hey. Ukiona baada kikoto choni. Kuchazikana hakuna. Meenda. Natoka hapo naenda kupumzika. Wachoka saa 8, umekula chakula yako unalala. Wapumzika ngeda nyakutande nyanga pene sofa seti. Yakungwa kwa ya kulonda.
Ya kufungua meso, hey. Unanipata? Sasa yule atakubabaisha kama sababu siku hizi kuna simu. Halo, halo. Ai, simu. Ai. Sasa unajua atakuchallenge, atakwambia yule mchawi wako ndio anakutumia. Hata unaenda kwa choo, hey. Sasa itakusumbua mpaka ujue siri ya Mungu ndio uweze kuangamiza hizi vitu.
Amina.
Bwana Yesu sana. Nani usumbura nchoka? Eh? Maria ziko. Sema mama, ziko. Zilisha. Ama kutoka zile masungura sio masungura sio masi zingefumige. Elisha. Sawa, endelea hapo tende nini?
26. Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliye tasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitatimiza.
Hapo hata usiende mbali. Kwamba hakuna yeyote atakaye kuwa mwanamke ya kutoka mi.
Mimba.
Hilo ni neno la Mungu. Haleluya. Na Mungu anasema siku zako utazitimiza. Kama Mungu alikuandikia miaka 150 ni hivyo hivyo tena ukiwa na nguvu.
Na nguvu.
Sasa haleluya. Lakini kama hawa watu katika ukoo wao hawakutaka Mungu, hapa ndani katika ile ukoo miaka yao ni miaka 35, 38, ikienda sana 40.
40.
Na kama haitatolewa katika anga hizo hizo madhabahu, huyo kama ni kijana ya yule mzee alienda miaka 35, huyo mwingine ataenda kama akijikaza sana ni miaka 40. Lakini kutoka miaka 35 ni mgonjwa, mgonjwa pona, mgonjwa kupona, mgonjwa pona, mpaka kufikia hiyo miaka anaenda akiwa hakuna chochote amewacha katika boma. Unanipata? Na hiyo ndio kitu naelezaga watu waelewe. Injili ni ile ile, lakini Mungu anasema nini katika maisha yako? Kwamba siku zako, nasemaje? Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako. Nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Ama nasemaje?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hakuna magonjwa kwako. Sio tupate pesa zinafuata magonjwa. Halo?
Amen.
Sasa nataka kama unakuwa sasa ile pesa ziko karibu ndio unakuwa mgonjwa, ama mtu wako anakuwa mgonjwa. Sio kwamba kuna pengo hapa, kuna mlango, kuna dirisha, shetani huwa anaingilia na anakuwa anakiangalia pesa. Kifika tarehe 25 wewe inaanza kuwa mgonjwa. Unapata? Sasa hiyo ni channel ya shetani huwa anatumia. Na kama ni madhabahu iliyo ndani ya nyumba, na utakuta kama ni mama anakuwa mgonjwa, akitoka mtoto, akitoka ng'ombe, kutoka kwa ng'ombe kama mkono mbwa, maanake mbwa daktari hawezi kuja mkono tupu, aje rudi mkono tupu, anakuja kutengeneza na nini? Kutoka kwa mbwa yasinde funya funya ruda ndivyo daktari chokonzira nde mbwa sindanoka igana mrongo mama kanadai. Haya, mbwa ikipona mtu wa kazi
Mgonjwa.
mgonjwa. Mtu wa kazi akipona unasikia kama ni mbuzi lazima kuchinia ti ti ai ndio bange daktari wa ng'ombe. Naona sasa yale madhabahu, kuna mlango uko hapo, kuna dirisha ambalo liko wapi?
Lakini lazima uelewe kwa nini hii. Maana anasema mtaondoa magonjwa yote, maadui wote, maadui wa wanyama zako ataondoa, ataondoa.
Taondoa.
Sasa kama kuna shida pele ini hukunye kwa sawa sawa, atamwambia kakaba Kongo yule ni wangu. Hata Mungu amekupatia hizi baraka, kwani ng'ombe itakuja kutibiwa bure? Zitatumia wewe pesa yako. Sasa lazima tuzibe hizi mlango. Endelea hapo ndani, hapo mbele.
27. Nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikilia, nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maungo yao. Nami nitapeleka maovu mbele yako, watakomfukuza Mhivi na Mkanaani na Mhiti watoke mbele yako. Sitawafukuza mbele yako katika mwaka mmoja,
Hapo ngoja kidogo. Bwana asifiwe sana. Sasa unaona watu wanafikiri hata kama unaenda wale watu wenye kutabiriwa sana. Ati wewe kwako kuna mchawi, wewe sijui nini, wewe sijui nini. Si kwamba wale wachawi hawako. Lakini Bwana anasemaje? Sitawaondoa,
sitawaondoa wote
sitawaondoa wote mbele yako wakati mmoja, kusigonya nani?
mbele yako wakati.
Eh? Bwana sasa.
Amen.
Eh? Unasikia maombi mengine, oh, tunaua mchawi katika jina la Yesu. Mchawi utamuua na ndio wako jirani yako, na ukienda ndio unamwachia mtoto. Eh? Ukienda yeye ndio unamwachia kifunguo ya kuchunga nyumba, akikufa utaachia nani? Unanielewa? Najua Mungu ako na challenge hapa. Mungu anasema sitawaondoa haraka. Taondoa moja. Taondoa kidogo kidogo. Bwana sasa. Eh?
Amen.
Naona hapo ni ngumu. Ama Bwana anasemaje? Hebu turudie hiyo. Rudia hiyo.
29.
Ndio wengine wamekasirika hapo. Kwa nafikiri wataondolewa wote.
Sitawafukuza mbele yako katika mwaka mmoja, nchi isiyo ukiwa na wanyama wa bara wakaongezeka kukusumbua.
Hapo Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata ni kama wale watu ambao huko kwa nini kwa Kreta. Hawa wale wachawi umezungukwa na wachawi. Wachawi wote wamekufa. Ndovu zitakumaliza. Naona? Sasa Mungu anasema nitaondoa pole pole kwa wakati wake.
Pole pole.
Na Mungu pesa. Anasema sasa maombi yako unayoomba ati hakuna haraka. Mungu anasema aondoe haraka, pole pole. Pole pole. Na wakati unapoendelea kuomba Mungu, huyu huyu mchawi ataokoka.
Amen.
Huyu huyu mchawi atasema, atakuja kusema, wewe ni mtu wa Mungu, wewe nimekuroga sana, lakini sasa naona wewe mtu wa Mungu, nataka wewe Mungu.
Mungu wako
Watakuja kusema, nasikia kwamba Mungu atakupatia utisho uende mbele ya
mbele yangu.
Sasa hivyo, hiyo ndio siri ya Mungu. Endelea hapo mbele.
30. Nitawafukuza kidogo kidogo mbele yako hata utakapoongezeka wewe na kuirithi hiyo nchi. Nami nitakuwekea mpaka wako tangu bahari ya Shamu hata bahari ya Filisti, tena tangu jangwani hata huo mto, kwa kuwa nitawatia wenyeji wa nchi mkononi mwako, nawe utawafukuza mbele yako. Usifanye maagano pamoja nao, wala pamoja na miungu yao, wasikae katika nchi yako, wasije wakakufanya kunitendea mimi dhambi, kwa sababu ukiitumikia miungu yao, jambo hili halikosi litakuwa ni tanzu kwako.
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa unaona mtu wa Mungu pale anaenda anateseka, atakuja aambiwe kwamba viselesele vyako hapa vitena pesa. Mungu anasema nini? Anasema miungu yao usiabudu wala usifanye maagano na hawa watu.
Ndio. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Sasa watu wameenda mpaka wakafanya maagano na hawa watu wa miungu, na ndiposa unaona Mungu anakasirika. Nilikuwa nauliza swali, Mungu anasema fanya maagano na mimi, pande hii nako umefanya maagano na wale watu Waamori hao. Waamori wako na miungu zao, wako na miungu zao za kuchunga ng'ombe. Umefanya maagano na hawa wa hapa nako umerudi ukafanya maagano na Mungu. Ujue haya madhabahu mawili haiwezi kufanya kazi. Halo, haiwezi kufanya kazi.
Amen.
Sasa lazima uache maagano moja, kwamba ufanye maagano na Mungu peke yake. Watu wameenda wakateseka kwa sababu wameenda Mungu anasema kama utafanya maagano na hawa watu, mimi nitakuwa adui kwako, hata kama ndio unaona watu wana